Utawala wa muda mrefu wa Malkia Elizabeth wa Pili ulijawa na hisia kuu za kuwajibika na kujitolea kwake maisha yake yote kwa cheo chake kama malkia na pia kwa watu wake. Kwa watu wengi, yeye alikuwa kitu kimoja ambacho hakikubadilika ulimwengu ulipokuwa unabadilika kwa kasi na nguvu za Uingereza duniani kupungua. Jamii ilibadilika pakubwa na majukumu na manufaa ya familia ya kifalme nayo yakaanza kutiliwa shaka. Kufanikiwa kwake katika kudumisha pamoja familia ya kifalme katika kipindi hicho cha misukosuko kulikuwa jambo kubwa sana, hasa ikizingatiwa kuwa wakati wa kuzaliwa kwake hakuna aliyetarajia kwamba angeishia kuwa malkia na kwa muda mrefu. Elizabeth Alexandra Mary Windsor alizaliwa mnamo tarehe 21 April mwaka 1926 katika jumba lililokuwa karibu na Berkeley Square jijini London. Alikuwa kifungua mimba wa Albert, mwana mfalme mtawala wa York, aliyekuwa mwana wa pili wa kiume wa George wa tano na mkewe ambaye zamani alifahamika kama Lady Elizabeth Bowes Lyon. Elizabeth na dada yake Margaret Rose aliyezaliwa mwaka 1930 walipewa elimu nyumbani na kulelewa katika mazingira ya familia yaliyojaa upendo. Elizabeth alikuwa na uhusiano wa karibu sana na babake na babu yake George wa tano. Alipokuwa na miaka 6, Elizabeth alimwambia mwalimu wake wa uendeshaji farasi kuwa alitaka kuwa mwanamke wa kukaa mashambani na awe na farasi na mbwa wengi. Alidaiwa kuanza kuonesha hisia za juu sana za kuwajibika kutoka akiwa na umri mdogo. Winston Churchill, ambaye baadaye alikuwa waziri mkuu, alinukuliwa akisema kuwa alionyesha hisia za kuwa na mamlaka ambazo zilikuwa nadra sana kupata kwa mtoto kama yeye. Licha ya kutohudhuria masomo katika shule ya kawaida, Elizabeth alifanya vyema sana katika kuzifahamu lugha mbalimbali na alifanya usomaji wa kina wa historia ya kikatiba. Kundi maalumu la maskauti wa kike maarufu kama Girl Guides lililofahamika kama First Buckingham Palace liliundwa ili aweze kujumuika na kuzoeana na wasichana wa rika lake. Baada ya kifo cha George wa tano mwaka 1936, mwanawe mkubwa wa kiume aliyefahamika kama David alirithi ufalme na kuwa mfalme Edward wa nane. Hata hivyo, mwanamke aliyeamua kumuoa, Marekani aliyekuwa ametalikiwa mara mbili, Wallis Simpson, hakukubalika kwa misingi ya kisiasa na kidini wakati huo. Mwishoni mwa mwaka alijiuzulu. Mwana mfalme mtawala wa York, baba yake Malkia Elizabeth, alichukua ufalme na kuwa mfalme George wa sita. Kutawaza kwake kulimdokezea Elizabeth maisha yaliyomsubiri, na baadaye aliandika kwamba aliiona sherehe hiyo kuwa ya kupendeza sana. Huku uhasama na wasiwasi ukiongezeka Ulaya, mfalme huyo mpya pamoja na mkewe na Malkia Elizabeth walichukua jukumu la kurejesha imani ya umma katika familia ya kifalme. Mfano wao ulimgusa binti yao mkubwa. Mwaka 1939, binti mfalme huyo aliyekuwa na miaka 13 wakati huo aliandamana na mfalme na malkia kwenye hafla katika chuo cha jeshi la wanamaji la Royal Naval College, Dartmouth. Kwa pamoja na dada yake Margaret, alimsindikiza mmoja wa waliokuwa wanafuzu, binamu wake wa kiwango cha tatu, mwana mfalme Philip wa Ugiriki. Hiyo haikuwa mara yao ya kwanza kukutana, lakini ilikuwa mara ya kwanza kwake kuanza kuvutiwa naye. Prince Philip aliwatembelea jamaa zake wa familia ya kifalme alipokuwa likizoni kutoka kwenye jeshi la wanamaji, na kufikia mwaka 1944 alipokuwa na miaka 18, ilikuwa wazi kwamba Elizabeth alikuwa anampenda. Alikuwa akiweka picha yake katika chumba chake na walikuwa wakiandikiana pia barua. Binti mfalme huyo alijiunga na kikosi cha wafanyakazi wa ziada wasaidizi wa jeshi kwa jina la Auxiliary Territorial Service ATS mwishoni mwa vita, ambapo alijifunza kuendesha na kukarabati lori. Siku ya kumalizika kwa vita ambayo hufahamika kama VE Day, alijiunga na jamaa wengine wa familia ya kifalme Katika Buckingham Palace, huku maelfu ya watu wakikusanyika katika barabara kuu ya kuelekea kasri hilo ambayo hufahamika kama The Mall kusherehekea kumalizika kwa vita Ulaya. Tuliwaomba ruhusa wazazi wetu tutoke nje kwenda kujionea wenyewe, alikumbuka baadaye. Nakumbuka tulikuwa na wasiwasi sana kwamba tungetambuliwa na watu. Nakumbuka milolongo mirefu ya watu tusiowafahamu wakishikana mikono na kutembelea kuelekea Whitehall. Sote tulijumuika nao na kutembea kama waliobebwa na wimbi la furaha na kupata nafuu. Baada ya vita, nia yake ya kutaka kuolewa na Prince Philip ilikabiliwa na changamoto kadhaa. Mfalme hakutaka kumpoteza binti yake ambaye alimpenda sana, na Philip alihitajika kuondoa pingamizi la ubaguzi katika familia ya kifalme ambayo haikuwapendelea watu wenye asili ya nje ya nchi. Lakini matamanio ya wawili hao yalitimia, na mnamo Novemba 20 mwaka 1947 walifunga ndoa katika kanisa la Westminster Abbey. Mtawala wa Edinburgh, cheo kipya cha Philip, alisalia kuwa mhudumu katika jeshi la wanamaji. Kwa muda mfupi alitumwa kuhudumu jeshini Malta, na huko kwa kiasi fulani walifurahia maisha ya kawaida. Mtoto wao wa kwanza Charles alizaliwa mwaka 1948, akifuatwa na dada yake Anne aliyezaliwa mwaka 1950. Lakini mfalme, baada ya kupata mfadhaiko sana na shinikizo wakati wa vita, alikuwa amezidiwa na ugonjwa wa saratani ya mapafu ambao ulitokana na kuwa mvutaji sigara sugu. Januari mwaka 1952, Elizabeth aliyekuwa na miaka 25 wakati huo akiwa na Philip walifunga safari ng'ambo. Mfalme alikaidi ushauri wa madaktari na kwenda uwanja wa ndege kuaga. Ilikuwa ni mara ya mwisho kwa Elizabeth kumwona babake akiwa hai. Elizabeth alipata taarifa za kifo cha mfalme akiwa katika mgahawa wa kitalii katika mbuga moja nchini Kenya, na mara moja alirejea London akiwa sasa ndiye malkia. Baadaye alikumbuka aliyotokea. Kwa njia fulani sikuwa na wakati wa kujifunza kazi. Babangu alifariki akiwa bado na umri mdogo. Kwa hivyo lilikuwa jambo la ghafla sana na ilikulazimu kuitekeleza kazi vyema kadri ya uwezo wako. Sherehe ya kutawaza kwake Juni mwaka 1953 ilipeperushwa moja kwa moja kwenye runinga licha ya pingamizi kutoka Waziri Mkuu Winston Churchill. Mamilioni ya watu walikusanyika kutazama kwenye runinga, wengi wao kwa mara ya kwanza kumtazama Malkia Elizabeth wa pili akila kiapo. Huku Uingereza ikawa bado inakabiliwa na kipindi cha kubana matumizi ya ugumu wa kiuchumi baada ya vita. Wachanganuzi walitazama sherehe hiyo ya kumtawaza malkia kama mwanzo wa enzi mpya ya mtawala mwingine kwa jina la Elizabeth. Vita vikuu vya pili vya dunia vilikuwa vimeongeza kasi ya kufikisha kikomo himaya kuu ya Uingereza, na kufikia wakati malkia alipoanza safari ndefu ya kuzuru mataifa ya Jumuiya ya Madola Novemba mwaka 1953, maeneo mengi ambayo zamani yalikuwa milki ya Uingereza ikiwemo India yalikuwa yamejipatia uhuru. Elizabeth aliibuka kwa mfalme au malkia wa kwanza kuzuru Australia na New Zealand. Ilikadiriwa kwamba karibu robo tatu ya raia wa Australia walijitokeza kumuona. Katika miaka 1950, mataifa zaidi yaliitupa bendera ya Uingereza na koloni za zamani na tawala zake sasa zilikusanyika kwa pamoja na mkusanyiko wa mataifa yenye uhusiano wa pamoja kwa hiari. Wengi wa wanasiasa walihisi kwamba jumuiya mpya ya madola ingetoa ushindani kwa muungano uliokuwa unaibuka wa jumuiya ya kiuchumi ya Ulaya, na kwa kiwango fulani sera ya Uingereza ilitenga kutoka kwa bara la Ulaya. Lakini kufifia kwa ubabe wa Uingereza kuliharakishwa na mzozo wa Suez mwaka 1956, ambapo ilibainika wazi kwamba mataifa ya Jumuiya ya Madola hayakuwa na nia ya kuchukua maamuzi kwa pamoja wakati wa mizozo. Uamuzi wa Uingereza kuwatuma wanajeshi kujaribu kuzuia Misri kutekeleza vitisho vyake vya kutaifisha mfereji wa Suez ulimalizika kwa aibu, ambapo Uingereza ililazimika kuondoa majeshi yake. Hatua hiyo ilisababisha kujiuzulu kwa waziri mkuu wa wakati huo Anthony Eden. Hilo lilimtumbukiza malkia kwenye mzozo wa kisiasa. Chama cha Conservative hakikuwa na mfumo wa kumteua kiongozi mpya, na baada ya msululu wa mashauriano, malkia alimpa idhini Harold Macmillan Kuunda serikali mpya. Malkia alijipata akishambuliwa moja kwa moja na Lord Altrincham. Kwenye makala katika jarida moja, alidai kuwa washauri wa malkia walikuwa na Uingereza mwingi na walikuwa wa tabaka la juu, na alimtuhumu kwa kutokuwa na uwezo wa kutoa hotuba hata rahisi kiwango gani bila hotuba hiyo kuandikiwa. Tamko lake lilisababisha mtafaruku mkubwa kwenye vyombo vya habari, na Lord Altrincham hata alishambuliwa na kupigwa akiwa barabarani na mwanachama wa kundi la kutetea ufalme lililofahamika kama League of Empire Loyalists. Hata hivyo, kisa hicho kilidhihirisha kwamba jamii ya Uingereza na mtazamo wao wa familia ya kifalme ni mambo yalikuwa yakibadilika sana, na kwamba mambo ambayo yalienziwa na kuheshimiwa kwa miaka mingi bila kuhojiwa sasa yalikuwa yanaulizwa maswali na kutiliwa shaka. Akitiwa moyo na mumewe na huku akikosa uvumilivu kwa washauri wake wagumu wa mabadiliko, Malkia alianza kuzoea mtindo mpya. Utamaduni wa kuwatambulisha wasichana wa makabila baada ya kukomaa kwa lengo la kuwatafutia wachumba miongoni mwa makabila mengine au watu wa tabaka la watawala aliufuta. Kadhalika alibadilisha matumizi ya utawala wa kifalme na badala kukawa kunatumiwa familia ya kifalme. Malkia alijipata tena katika mzozo wa kisiasa pale mwaka 1963 Harold Macmillan alipojiuzulu wadhifa wake kama waziri mkuu. Chama cha Conservative kilikuwa bado hakijaandaa mfumo wa kumchagua kiongozi mpya. Alifuata ushauri wa Harold wa kumteua Earl of Home kuwa waziri mkuu. Ulikuwa ni wakati mgumu kwa Malkia ambaye alikuwa na sifa za kutaka kufuata katiba, na familia ya kifalme ilitenganishwa zaidi na shughuli za kila siku za serikali. Malkia alichukulia kwa uzito sana haki yake ya kufahamishwa mambo yaliyokuwa yakitendwa, haki yake ya kushauri na haki yake ya kutahadharishwa na haki yake ya kutahadharisha, lakini hakuvuka mipaka katika kuzitumia. Ilikuwa ni mara ya mwisho kwake kuwekwa katika hali kama hiyo. Chama cha Conservative hatimaye kilifutilia mbali utamaduni wake kwamba viongozi wapya wa chama waliibuka tu, na badala yake mfumo mahususi wa kuamua nani atakuwa kiongozi mpya ukawekwa. Kufikia mwisho wa miaka 1960, Buckingham Palace ilikuwa imeamua kwamba ilihitaji kuchukua hatua kuonesha kwamba familia ya kifalme haikuwa na urasmi sana na ingeweza kufikiwa na raia kwa urahisi. Kufikia mwisho wa miaka ya 1960, Buckingham Palace ilikuwa imeamua kwamba ilihitaji kuchukua hatua kuonesha kwamba familia ya kifalme haikuwa na urasmi sana na ingeweza kufikiwa na raia kwa urahisi. Matokeo yake yalikuwa ni makala ya aina yake kuhusu familia ya kifalme kwa jina Royal Family. BBC iliruhusiwa kupiga video za jamaa wa familia ya Windsor wakiwa nyumbani. Picha za video zilizopigwa zilikuwa zao wakichoma nyama, wakipamba mti wa Krismasi, wakiwapeleka watoto kwa matembezi, wakitumia gari, zote ambazo zilikuwa shughuli za kawaida, lakini jambo ambalo hawakuwa wamewahi kuonekana awali wakifanya. Wakosoaji walidai kwamba filamu hiyo ya Richard Colston iliharibu dhana ya upekee wa familia ya kifalme kwa kuwaonesha kama watu wa kawaida, ikiwa ni pamoja na kumuonesha mwanamfalme mtawala wa Edinburgh, mumewe Malkia, akichoma sausage katika bustani katika kasri ya Balmoral. Lakini filamu hiyo iliendana na majira wakati huo ya kulegeza mambo na kutulia, na ilichangia sana katika kurejesha uungwaji mkono wa familia ya kifalme kutoka kwa umma. Kufikia mwaka 1977, wakati wa maadhimisho ya miaka 25 ya utawala wake, yani Silver Jubilee, kulikuwa na furaha ya kweli miongoni mwa raia waliojitokeza kwenye sherehe barabarani na hafla nyingine zilizoandaliwa kote katika ufalme huo. Familia ya kifalme ilionekana kuwa salama na kupendwa na wananchi, na hilo zaidi lilitokana na juhudi za malkia mwenyewe. Miaka miwili baadaye, Uingereza kupitia Margaret Thatcher ilimpata mwanamke wa kwanza waziri mkuu. Uhusiano kati ya kiongozi wa nchi mwanamke na kiongozi wa serikali mwanamke wakati mwingine ulidaiwa kuwa usio mzuri sana. Kitu kimoja kilichokuwa changamoto kwa malkia kilikuwa ni kujitolea kwake kwa Jumuiya ya Madola, jumuiya ambayo yeye alikuwa ndiye kiongozi. Malkia Elizabeth aliwafahamu vyema viongozi wa jumuiya hiyo waliotoka Afrika na aliunga mkono juhudi zao.
Anadaiwa kutazama msimamo wa Thatcher ambao ulikuwa mkali na wa vita kama wa kushangaza. Na zaidi alishangazwa na hatua ya waziri mkuu huyo kupinga kuwekewa vikwazo kwa watawala wa ubaguzi wa rangi Afrika Kusini. Mwaka baada ya mwaka, Malkia aliendelea kutekeleza majukumu yake kwa umma. Baada ya vita vya Ghuba mwaka 1991, alikwenda ziarani Marekani na kuwa mtawala wa kwanza wa kifalme wa Uingereza kuhutubia kikao cha pamoja na bunge la Congress. Rais George H.W. Bush alisema amekuwa rafiki wa uhuru kwa muda mrefu zaidi kadri tunavyoweza kukumbuka. Hata hivyo, mwaka mmoja baadaye, msululu wa kashfa na mikasa ilianza kuiandama familia ya kifalme. Mwana wa pili wa Malkia, mtawala wa York, na mke wake Sarah walitengana, huku ndoa ya binti mfalme Anne na Mark Phillips nayo ikivunjika kupitia talaka. Kisha mwana mfalme mtawala wa Wales na mke wake wakafichua kwamba ndoa yao ilikuwa inayumba na kisha wakatengana. Mwaka huo ulimalizika kwa moto mkubwa katika makao aliyoyapenda sana Malkia, Windsor Castle. Ilionekana kama ishara ya kusikitisha ya mambo yalivyokuwa katika nyumba ya kifalme. Mambo yalifanywa mabaya zaidi kutokana na mzozo wa hadhara wa iwapo ni mlipa kodi au malkia aliyefaa kugharamikia ukarabati wa maeneo yaliyoharibiwa na moto. Malkia aliuelezea mwaka 1992 kama mwaka wa mikasa na majonzi, na katika hotuba katika jiji la London alionekana kukiri kuwa kulihitajika kuwa na familia ya kifalme yenye uwazi zaidi na vyombo vya habari visishambulie sana familia hiyo. Hakuna taasisi yoyote, jiji, familia ya kifalme inaweza kutarajia kutopigwa darubini na wale wanaoweka imani yao kwayo na kuiunga mkono, bila kutaja wale ambao hawafanyi hivyo. Lakini sote ni sehemu ya kitambaa kimoja cha jamii ya taifa, na upigaji darubini unaweza kufanikiwa iwapo utafanywa kwa ustaarabu kiasi, bila makali, kwa ucheshi ufaao na kwa ufahamu. Mwisho wa kumnukuu. Taasisi ya familia ya kifalme ilikuwa kwa kiwango kikubwa kila wakati inajitetea na kujikinga. Buckingham Palace ilifunguliwa wazi kwa umma, ambapo watu walilipa kuruhusiwa kuingia ili kuchangisha pesa za ukarabati wa Windsor, na ilitangazwa kwamba malkia na mwana mfalme mtawala wa Wales wangelipa kodi kutoka kwa mapato ya uwekezaji wao. Nje ya nchi, matumaini ya Jumuiya ya Madola ambayo alikuwa nayo mapema mwanzoni mwa utawala wake hayakuwa yametimia. Uingereza ilikuwa imewatenga washirika wake wa zamani, huku ikiangazia mpangilio mpya wa ushirikiano Ulaya. Malkia bado alitazama Jumuiya ya Madola kama kundi lililokuwa na thamani na alifurahia sana Afrika Kusini ambapo alikuwa amekomalia ilipotupilia mbali utawala wa ubaguzi wa rangi. Alisherehekea hilo kwa ziara Machi 1995. Nyumbani, Malkia alitafuta kudumisha heshima kwa familia ya kifalme, huku mjadala wa umma ukiendelea kuhusu iwapo taasisi hiyo ilikuwa na manufaa yoyote kwa siku za baadaye. Uingereza ilipokuwa inahangaika kutafuta mustakabali mpya, mambo yalipokuwa yanabadilika duniani, alisalia kuwa mtu wa kutoa matumaini kwa tabasamu lake. Jukumu alilolienzi zaidi lilikuwa kuwa kama ishara ya umoja wa kitaifa. Hata hivyo, familia ya kifalme ilitikiswa na malkia akajipata akikosolewa sana, jambo ambalo halikuwa kawaida baada ya kifo cha Diana, binti mfalme wa Wales, katika ajali ya barabarani Paris mnamo Agosti 1997. Umma ulipokusanyika katika makasri London na kuweka mashada ya maua na ujumbe wa pole, malkia alionekana kusita kutoa mwelekeo kama ilivyokuwa kawaida kwake awali wakati wa matukio makubwa ya kitaifa. Wengi wa wakosoaji wake walishindwa kufahamu kwamba alikuwa ametokea kwenye kizazi ambapo haikuwa kawaida kujionyesha hadharani ukiomboleza na kuhuzunika kama ilivyoonekana miongoni mwa umma baada ya kifo cha Diana. Pia alihisi wajibu kama bibi kwamba alihitaji kuwafariji wana wa Diana faragani kwenye familia. Mwishowe alitoa hotuba ya moja kwa moja kupitia runinga, ambapo alitoa heshima zake kumsifu Diana kama mkwe wake na kisha kutoa ahadi kwamba familia ya kifalme ingezoea maisha bila yeye. Vifo vya mama Malkia, yani mama yake mzazi, na dada yake Malkia Elizabeth binti mfalme Margaret Mwaka wa kusherehekea miaka 50 ya uongozi wa Malkia, yani Golden Jubilee, mwaka 2002 kulitandaza kivuli cha huzuni kwenye maadhimisho ya mafanikio hayo kote nchini humo. Lakini licha ya hayo na mjadala uliokuwa ukiibuka mara kwa mara kuhusu umuhimu wa familia ya kifalme siku za usoni, watu milioni 1 walikusanyika katika barabara maarufu ya The Mall mbele ya Buckingham Palace kwa sherehe za jioni za kusherehekea miaka 50 ya uongozi wa Malkia. Aprili 2006, maelfu ya watu walikusanyika katika barabara ya Windsor Malkia alipokuwa anafanya matembezi yasiyo rasmi kama sehemu ya kusherehekea kutimiza miaka 80. Na Novemba mwaka 2007, yeye na Prince Philip walisherehekea miaka 60 ya ndoa yao katika ibada iliyohudhuriwa na watu takriban 2000 katika kanisa la Westminster Abbey. Kulikuwa na hafla nyingine ya furaha April mwaka 2011, Malkia alipohudhuria harusi ya mjukuu wake William, mwana mfalme mtawala Cambridge, na Catherine Middleton. Na Mei mwaka huo akawa kiongozi wa kifalme wa kwanza wa Uingereza kuzuru Jamhuri ya Ireland, tukio lililokuwa na umuhimu mkubwa wa kihistoria. Katika hotuba ambayo alianza kuitoa kwa lugha ya Kiirish, alitoa wito wa kuvumiliana na maridhiano, akirejelea mambo ambayo tunatumai yangetendwa kwa njia tofauti au hayangetendwa hata kidogo. Mwaka mmoja baadaye, katika ziara ya Ireland Kaskazini kama sehemu ya sherehe za Diamond Jubilee, alisalimiana kwa mkono na kamanda wa zamani wa IRA Martin McGuinness. Ulikuwa ni wakati wa kihistoria kwa Malkia ambaye binamu yake aliyempenda sana Lord Louis Mountbatten aliuawa na bomu lililolipuliwa na IRA mwaka 1979. Maadhimisho ya Diamond Jubilee yaliwaleta pamoja mamia ya maelfu ya watu ambao walijitokeza barabarani na kwa sherehe za kilele weekend jijini London. Kura ya maamuzi kuhusu uhuru wa Scotland iliyofanyika Septemba mwaka 2014 ilikuwa mtihani kwa Malkia. Watu walikuwa hawajaisahau hotuba yake ya bunge ya mwaka 1977 ambapo aliweka wazi kujitolea kwake kuendeleza Uingereza ikiwa moja. Na hesabu wafalme na malkia wa England na Scotland na wafalme na wana wafalme watawala wa Wales kama miongoni mwa mababu zangu, na kwa hivyo nafahamu azma hizi. Lakini siwezi kusahau kwamba nilitawazwa malkia wa ufalme wa Uingereza wa Britain Kuu, England, Wales na Scotland na Ireland Kaskazini. Katika tamko lake kwa waliofika kasri ya Balmoral kumtakia heri mkesha wa kura maamuzi kuhusu uhuru wa Scotland, ambalo bila shaka alikusudia lisikike, alisema alitumai kwamba watu wangefikiria kwa makini sana kuhusu siku zao za baadaye. Matokeo ya kura hiyo yalipofahamika, hotuba yake kwa umma ilisisitiza furaha aliyokuwa nayo kwamba muungano ulisalia imara, ingawa alitambua kwamba mazingira ya kisiasa yalikuwa yamebadilika. Sasa tunaposonga mbele, tunafaa kukumbuka kwamba licha ya mitazamo mbalimbali ambayo imeonyeshwa, tuna upendo pamoja usio kifani kwa Scotland, ambao ni moja ya mambo yanayotuunganisha sote. Mnamo Septemba 9 mwaka 2015, aliibuka kuwa mtawala wa kifalme aliyeongoza kwa muda mrefu zaidi katika historia ya Uingereza na kupita rekodi ya bibi yake Malkia Victoria. Kama kawaida yake, alikataa kujisifu na kujipigia debe na kusema kwamba sifa hizo zilikuwa kitu ambacho sikuwahi kukitarajia wala kukitazamia. Chini ya mwaka mmoja baadaye, Aprili 2016, alisherehekea kutimiza miaka 90. Aliendelea na majukumu yake ya umma hadi miaka ya 90 na mara nyingi peke yake baada ya kustaafu kwa Duke of Edinburgh mnamo mwaka 2017. Kulikuwa na matatizo katika familia, ikiwa ni pamoja na ajali ya gari ya mumewe, urafiki usio mzuri wa Duke wa York na mfanyabiashara wa Marekani aliyehukumiwa, na Prince Harry kukatishwa tamaa na maisha katika familia ya kifalme. Hizi zilikuwa nyakati za kusumbua zilizosimamiwa na ufalme ambao ulionyesha kuwa bado ulikuwa na udhibiti thabiti. Kulikuwa pia na kifo cha Prince Philip mnamo Aprili mwaka 2021 katikati ya janga la COVID. Ingawa ufalme haungekuwa na nguvu mwishoni mwa utawala Malkia kama ilivyokuwa mwanzoni, alidhamiria kwamba unapaswa kuendelea kuamuru mahali pa upendo na heshima katika mioyo ya watu wa Uingereza. Katika hafla ya Silver Jubilee, maadhimisho ya miaka 25, alikumbuka ahadi alikuwa ameweka katika ziara ya Afrika Kusini miaka 30 kabla.
Nilipokuwa na umri wa miaka 21, niliyatoa maisha yangu kwa huduma ya watu wetu na niliomba msaada wa Mungu ili kutimiza kiapo hicho. Ingawa ahadi hiyo iliwekwa katika siku zangu za ujana, nilipokuwa sina ufahamu kuhusu maamuzi yangu, sijutii au kuondoa neno moja kwake.